Kujali, kuthamini, kuheshimu muda ni sifa ya Muislamu. Huyu Muislamu ni mwanadamu, na yeye asili yake kaumbwa kwa mfumo wa muda. Hata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kubebwa mwanadamu anakuja kupewa roho, pia iliainisha muda. Atapewa roho, atapuliziwa roho, ujauzito ule baada ya kutimia miezi mingapi? Minne. Si kwamba inatokea tu mwingine imepuliziwa roho baada ya siku 7 tokea mimba, halitokei tu, ni muda. Tuliamua sisi kuua muda, ikaonekana muda wenyewe wazungu mpaka kwenye michezo wakaweka muda kwamba ni dakika 90. Ukisimama mpira wataweka addition time, dakika za kufidia, ili mradi muda. Na wanaocheza mpira pia ni watu, lakini hawa watu wamegawanyika, kuna wanamume na kuna wanawake. Wataishi hawa baada ya kuzaliwa, utafika muda huo watatakiwa waingie katika mahusiano kwa maana ya ndoa. Haowi mtoto mchanga, kuna muda wa kuoa. Bwana Mtume Muhammad akazungumza na watu kwenye muda, kuoa ni muda. Aliwaambiaje? Ya ma'shara shabab, nenda ukifika kwenye ujana, muda, sio uzeeni, muda, ujana. Sisi Waislamu katika Qur'ani ndiyo tuna sura nzima nzima ikaitwa jina lake surati Muda. Huwezi kuona zaidi ya kwenye Qur'ani. Kuna sura nzima Allah ameiteremsha kama alivyosema Imamu Shafi, lau lam yunzilillahu illa surata al-asri lakafatna, laiti Mwenyezi Mungu asingeteremsha sura yoyote isipokuwa ni surati al-asri peke yake, ingetutosha kuwa mwongozo wa maisha. Wal asri, surati muda. Sisi leo wenyewe Waislamu tuko wapi na muda? Wal asri innal insana lafi khusri. Anza hapo katika aina zote na namna zote za tafsiri. Chukua tafsiri nyepesi, wal asri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aapa kwa muda wa alasiri. Tafsiri ya kwanza. Wal asri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa muda wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal asri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati. Kuna mutlaqan wa muqayyadan. Ikiwa mutlaqan, muda tu Mungu anauapia muda. Ikiwa muqayyad, muda wa alasiri. Na takyidi ya pili, aapia zama za mwisho za Mtume Muhammad. Le innal insana lafi khusri, hakika kila anayejijua ni mwanadamu yupo ndani ya hasara. Kwenye muda, kwenye nini? Muda.